Sijasikia makofi yako. Shangilia Yesu kwa vigelegele. Asante Baba kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Baba yangu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Umetuleta hapa kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Baba yangu kwa kuwa wewe ni mwema. Tuko mahali hapa kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Baba yangu kwa kuwa wewe ni mwema. Shangilia Yesu kwa vigelegele. 1, 2, 3, say Jesus. Wacha tuombe. Baba wa uzima, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakutukuza na kuhimidi jina lako. Umekuwa Bwana kwangu, umekuwa Mungu kwangu. Yesu, umekuwa hata mlinzi kwangu. Ninakushukuru, ninakuhimidi kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu siku zote. Baba, tazama umenipa nafasi hii ulioniteua ili nikanene na wanao walioko mbele zangu na hata wale ambao wananitazama. Yesu wa uzima na mwenye nguvu na mamlaka, mimi sina la kunena Baba kutoka kwa akili zangu, lakini wewe ukaaye ndani yangu Baba, najua umenitayarisha, unalo la kunena ni kwa ajili ya watu wako. Yesu, wacha ukanitumie kama chombo chako. Ninafunga kila anga na nyororo zote na network zote za giza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakamata anga zao na mipango yao kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninanyamazisha anga zote za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru Roho Mtakatifu, penya katikati yetu ukatende jambo na ukanene nasi. Ni kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini. Patia Yesu makofi mazuri wakati unaweza kuketi. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Imba. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Anatupenda, anatuponya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Napenda sana kumwimbia huyu Yesu wangu, maana amenitoa mbali sana. Amina. Haleluya. Tuko hapa siku ya leo ni kwa ajili ya kusikia kutoka kwake. Kwa majina yangu najulikana kama Kijana Jackson Mramba. Niko chini ya mtumishi Ongoro hapa Mombasa Bombolulu, katika dhehebu linaloitwa The True Gospel to the World Beroya. Amina. Namshukuru Yesu kwa neema hii ambayo nimepata, ni kwa ajili ya kuzungumza na wewe mpendwa mteule, ambaye Yesu amekupa nafasi hii ili ukaweze kusikia sauti hii na kuweza kukombolewa nayo kwa upendo wake Yesu Kristo. Amina. Amina. Ningependa kutangulia hivi kusema, mwanadamu unapochukua hatua ya kuokoka, haleluya, Kuingia ufalme mwingine. Haleluya.
Amina.
Ujumbe huu nimeuanza jana, naye Roho naona akizidi kunitumia kuendeleza. Amina. Unapookoka huwa umetoka katika ufalme fulani, umewekwa katika ufalme mwingine. Haleluya. Hivyo basi inafaa uache yale mambo ya ulimwengu ule uliotoka, uingie mambo ya ulimwengu mwingine. Haleluya.
Amina.
Siongei na watu ambao wanapewa maziwa saa hii. Haleluya. Nadhani unanielewa ninapoongea lugha hiyo. Haleluya.
Amina.
Unapotoka katika ng'ambo ile, unapoingia ng'ambo hii, namaanisha nini? Unapotoka katika mambo ya giza, unapoingia katika mambo ya nuru ambayo ni Roho Mtakatifu ama Yesu aliye Bwana wetu, inafaa utembee katika nuru, sio kumchanganya changanya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Sio kumfanya nini?
Changanya changanya.
Changanya changanya.
Sijasikia Bwana. Sio kumfanya nini?
Changanya changanya.
Koroga.
Nisomee Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Hii ni popular kwa kila mmoja, lakini Yesu ametaka uisikize na uielewe, na zaidi ya kuielewa uifahamu. Haleluya.
Amina.
Sina msomaji, acha nitasoma.
Yupo Yohana
Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Napenda msomaji wa haraka kwa sababu ya muda.
anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo, endelea mpaka 21.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
Sikia, Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aufanye nini? Au hukumu ulimwengu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu uokolewe katika
Yeye.
Amwamini yeye
amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini
hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mstari wa 19.
Ndiyo.
Na hii ndiyo hukumu
Na hii ndiyo hukumu
ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni.
ya kuwa nuru imekuja wapi?
Ulimwenguni.
Nuru imekuja wapi?
Ulimwenguni.
Sema ndani yako. Nuru imekuja wapi?
Ulimwenguni wangu.
Sema ndani yangu.
Ndani yangu.
Nuru imekuja wapi?
Ndani yangu.
Nasema hivi kwa sababu tayari wewe sio ulimwengu sahihi. Wewe uko nuruni. Hivyo basi nuru iko ndani ya nani?
Yangu.
Usiseme nabadilisha Biblia, elewa maandiko.
Yes.
Tuendelee.
Na watu
Na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Watu badala ya kuipenda ile nuru walipenda nini?
Giza.
Giza. Lakini wewe ambaye umependa nuru, ndio mimi nimekuja niongee na wewe ambaye umependa nuru, inafaa ufanye nini? Mstari wa 20 nasema, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji
kwenye nuru,
kwenye nuru,
matendo yake yasije yakakemewa.
matendo yake yasije yakakemewa. Haleluya.
Amina.
Kumbe unapokuwa katika nuru unafaa kukemewa. Kuna matendo ni lazima uyaache, kuna mambo ni lazima uyaache. Kichwa changu ni mapenzi ya Mungu ama mapenzi ya Yesu Kristo. Ndio ninataka tuyaangalie haya. Ni mapenzi gani anataka tufanye? Wewe kama mteule ambaye umekuja katika nuru yake, umeingia katika nuru yake, je, unatakiwa uwe mtu wa aina gani ili uzidi kung'ara katika hii nuru?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza. Niko haraka kwa sababu ya muda wangu. Haleluya.
Amina.
Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza. Yesu anazungumza na wewe bado. Wewe ambaye umeokoka, umeamua kumfuata Yesu, imekupasa ukae ndani ya Yesu, ufanye mambo ya Yesu, uachane na mambo ya ulimwengu. Haleluya.
Amina.
Suko pale nje unasikia disco linanguruma imeanza.
Wainua kichwa na mguu.
Haleluya.
Amina.
Ukiulizwa vipi, sio tunakuona ukienda kanisani? Ah, usijali, ni kawaida hiyo. Kawaida gani? Wewe kweli umeokoka? Nuru iko kwako kweli? Nauliza nini wateule?
Bado.
Hebu tusomee hapo. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza. Naam, kama umepata tusomee.
Inasema basi
Naam. Ndio.
mkiwa mmefufuliwa
Basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu.
yatafuteni yaliyo wapi?
Juu.
Wewe ukianza kusikia disco inacheza Diamond pale unacheza hizi, hiyo ni ya wapi?
Ya chini hiyo.
Eh? Na Biblia inasemaje?
Tafutia juu.
Kristo. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Twende, si ile pamoja ya baba, lakini hii ni ya Roho Mtakatifu.
Eh.
Twende.
Yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko
Kristo aliko.
ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Endelea mpaka mstari wa 4.
Mstari wa pili. Yafikirini yaliyo juu,
Yafikirini yaliyo juu. Utapata mzee mzima ameketi amestarehe pale. Haleluya.
Amina.
Sketi zikipita pale unamuona huyo huyo huyo.
Anasindikiza na macho.
Sasa ajiulize anafikiria nini pale kwa akili yake?
Ya chini.
Na Biblia imesemaje hapo?
Ya juu.
Kufikiria yaliyo wapi? Nadhani mnaona mapenzi ya Mungu ni gani ambayo tunafaa tuyafanye.
Eh.
Hebu pigia makofi Yesu mazuri. Tuendelee.
siyo yaliyo katika nchi.
Sio yaliyo katika nchi, Kwa maana
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
hebu rudia, kwa maana
Kwa maana mlikufa
wewe ulikufa wewe. Kwa hiyo nikikuita Mungu utakuwa sijakosea. Ndani ya Yesu, lakini na uhai wetu umefichwa.
na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Kwa hivyo si wewe unayeishi, ni nani?
Kristo.
Lakini ukiwa umeketi unaangalia skati zikipita pita, wewe ni wewe umekufa kweli wewe?
Bado.
Tuendelee.
Mstari wa 4. Kristo atakapofunuliwa
Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu,
aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
ndipo nasi tutafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Haleluya.
Amina.
Maneno haya nimekuambia umeyazoea, umezoea kuyasikia, lakini huenda Yesu ameyaleta kwa upande mwingine ili upate kuelewa na kutafakari.
Amina.
Je, njia zako ziko vipi? Je, unapotembea ama unapokuwa pale kazini, matendo yako yanampendeza Yesu? Tumsifu Yesu.
Amina.
Hata mimi mwenyewe linanikata kwa sababu nashukuru Mungu kwa sababu hii ugonjwa kweli huwa ninajua, nimejua kitu kimoja ama nimejifunza kitu kimoja. Yesu anapokukamata hakukamati bure.
Amen.
Haleluya. Unapogonjeka jua hugonjeki bure. Kuna mambo mengi sana ambayo nimeshona nikajifundisha kupitia huu ugonjwa. Haleluya. Unaweza kuwa uko kazini pale, Yesu akakujaribu tu kwa jambo dogo dogo tu. Haleluya. Wewe kama mteule ukasile down. Haleluya. Kama hiyo nimekuelezea muziki, saa hii imekoroga watoto wengi.
Yes.
Utapata mama kwa nyumba ameachia mtoto TV. Vituko zenye anaweka kwa TV, wapendwa. Hey, hey. Okay, sawa, tunasema ni watoto hawaelewi chochote. Lakini jiulize, ni nini unaweka kwa akili ya yule mtoto? Haleluya. Sikuhukumu wala sikujaji.
Wala sisemi ya kwamba roho hafanyi kazi. Sawa, anafanya kazi, lakini nimemwachia mtoto anaangalia Diamond. Msichana pale yuko uchi anatikisa, huyo anaenda hivi akirudi. Alafu unaona mtoto akirukaruka.
Anaangalia mrembo.
Au unasema roho ameenda anatawala. Roho gani?
Anaangalia
Roho yupi huyu? Haleluya!
Amina.
Ni mapenzi ya Baba unatimiza ama ni mapenzi ya nani? Jijibu mwenyewe.
Yule mwingine wa pembe.
Haleluya!
Amina.
Muda mwingine, hebu nikupe shuhuda kidogo. Muda mwingine mimi pale nyumbani uangalie, niko na remote naekelea channel kwa TV. Dadangu huja na kuna nita hakuna shida. Kabadilisha tayari akika zake. Basi nisaidie na hiyo remote, silikuwa naangalia vitu zangu hapa, naangalia mahubiri mimi. Na nini? Kitu kidogo kinaweza kufanya mkosane. Usipokuwa rohoni utaanza kupigana sasa hivi.
Mandombi.
Joka huyu amesimama, lakini kwa kutokufahamu utaanza kusema mtoto bana mwachilie. Kumbe ni joka linakutega. Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amina.
Wazazi, tuangalieni watoto wetu pale nje. Utapata mtoto amesimama na mtoto mwenzake pale. Yuko kweli, basi wanazizuka kweli. Anaruka kweli. Ukiuliza wanaruka mchezo gani ama ni nini wanafanya? Ukisikizia sikizia unasikia hami hami. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu anatupenda wapendwa. Haleluya.
Amina.
Unaweza fikiria ni vitu vidogo vidogo, lakini hivyo ndivyo vinachanganya maisha ya watoto wetu siku ya leo. Utakuta kijana ni kichwa ngumu, unaanza kusema ni mapepo yamemwingia, lakini kumbe ni yale maroho. Haleluya.
Amina.
Utapata hakutii nyumbani, unamuongelesha na kuangalia hivi. So shangaa kwani ni statue ama nini? Haleluya. Tayari ameshatekwa. Mapenzi ya Baba ni gani? Haleluya. Haleluya.
Amina.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende mimi nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 13. Sikia Biblia inakwambiaje pale. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 13. Usome pale msomaji wangu.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango ni wa 13. Mlango wa 5 mstari wa 13 nitasoma.
Ndio.
Nyinyi ni chumvi ya dunia,
Hadi 14. Ninyi ni chumvi ya dunia, wakina nani?
lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini?
Lakini wewe chumvi ukiwa umeharibika wewe
Itatiwa nini hata ikolee?
utatiwa nini hadi ukolee?
Haifai tena kabisa,
Haufai tena kabisa,
ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
14.
14.
Nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
Sisi ni nuru ya ulimwengu. Kwa sababu gani? Nuru tayari iko ndani yetu. Basi sisi tumekuwa nini? Nuru kwa ulimwengu.
Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima.
Ndio, endelea.
15. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi,
Mtu hawashi tena kuiweka wapi?
bali juu ya kiango,
Bali juu.
nayo yawangaza wote waliomo nyumbani.
Tosha tu.
Amina.
Tumsifu Yesu. Nuru ikiwakishwa haiwekwi chini. Haleluya.
Amina.
Nuru ikiwakishwa inawekwa juu. Uko pale kazini, wewe kama mteule, panguke tayari tuna kifafa pale. Uko utafanyaje?
Ndugu Festus, utafanyaje? Ashaanguka huyu, enda huyu. Wewe unatoka hilo. Ndugu Alfred, mzee wa upako, utafanyaje? Yesu anatembea hapo, utaanza zile mbio.
Nataka kusikia mchungaji.
Haleluya. Na kuongelea kitu ambacho kilishanitokea. Niko kazini pale, niko na wenzangu wanacheza hapo, mimi niko nimetulia pale naendelea kufanya shughuli zangu. Mara kijana huwa amezoea kuja kuketi pale. Huyo boom, alipiga nduru moja na akaanguka. Boom! Kashangaa ni nini kinaendelea. Sikuangalia kuna nani wala nani. Nikaita Baba aliye juu mbinguni kwa sababu huyo ndio tegemeo langu. Ndani ya dakika moja mbili yule kijana alilala akatulia. Na after 2 minutes akaamka, yuko mzima kabisa. Mpaka saa hii mzima kabisa. Haleluya. Je, wewe ni chumvi ya aina gani kwa watu wanaokuona? Je, mapenzi ya Baba unayatenda au la? Jiulize alafu jijibu. Mimi nishamaliza baba. Acha tusimame na tuombe. Tusimame na tuombe. Baba wa uzima, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wema wako na kwa uaminifu wako. Hakika wewe ni Mungu unayeweza na ni Mungu mwaminifu. Tazama Baba, umezungumza nasi kupitia neno lako. Kwamba Baba tukawe chumvi na tukawe Baba mfano mwema kwa walimwengu. Baba, kwa mili hii ya damu na nyama sisi hatuwezi, ni wadhaifu, ni wanyonge, lakini Baba unayetutia nguvu katika roho, wacha ukatujaze tena kuanzia leo kupitia neno lako hili, na ndo katujaze tena Mfalme wa Wafalme, yule aliyekuwa amelala katika roho, nenda ukamwamshe tena kuanzia sasa, nenda ukamwamshe tena kuanzia sasa. Baba, achilia mwamko mpya kuanzia sasa, ndani ya mzee, ndani ya kijana, ndani ya mama, achilia nguvu mpya Baba, wakaamke na wakawe nuru katika ulimwengu. Tunazima kila roho chafu, tunazima kila roho za giza, tunazima kila roho za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tawala wewe watumishi wako na ukawalinde siku zote. Ubarikiwe, utukuzwe na uheshimiwe, maana hakuna kama wewe. Ni kwa jina takatifu tunaomba na tukiamini. Amen.